On the mic.
MC Kato Kisha baby.
Kiu ya burudani imefika hatamu, na sasa baada ya hapa tutaenda kufungua rasmi kabisa burudani na tutakuwa ni kucheza sasa kwa takriban muda wa kutosha kutafuta njaa. Tutaenda kupata chakula, tutarudi tena kwa ajili ya burudani. Mama, una chochote cha kuzungumza? Una chochote kwa ajili yake? Karibu. Wakati huo niwaombe, wakati anaendelea kutafuta kile hasa ambacho amemwandalia mpenzi wake, kipenzi cha moyo wake, niwaombe champagne poppers kuendelea kuzunguka kwa wageni waalikwa, tuweze kugawa champagne, kuweza kuwashirikisha katika kinywaji ambavyo vimeandaliwa na mrembo Rose. Tuweze kuzunguka kushoto na kulia kote kwa pamoja. Yes, wote tuweze kushiriki. Asante. Wakati huo niweze kuwakumbusha tu kwamba Primrose wametuandalia cocktail nzuri sana ambayo ipo karibu na mlango wa pale. Kuna cocktail nzuri kabisa, unaweza ukaenda ukafanya self service, lakini pia wana wahudumu wengi ambao wanazunguka hapo. Unaweza ukamwomba akaenda akakuchukulia glasi ya cocktail kwa sababu imechanganywa safi kwa kushirikiana na management ya Primrose pamoja na wanakamati. Yes, Rose ana zawadi kwa ajili ya yule kipenzi wa moyo wake. Karibu.
Aliyesimama pembeni yangu ni mtu ambaye Mungu alitoa ubavu wake akanipa mimi. Kwa majina ambayo baba yetu na mama yetu walimpa, anaitwa Emilian Mayunga Silvanus Lugisa. Nimefikiria sana kumtafutia zawadi nzuri sana, lakini nikaona zawadi nzuri zote ambazo ninatamani kumpa bado hazijakizi viwango ambavyo ninatamani vikizi. Kwa hiyo nikatafuta zawadi moja ambayo itakuwa ni zawadi kwake, kwangu pamoja na kwa familia ambayo tunaenda kuiandaa. Na zawadi hiyo ni haya maneno ambayo yatakaa pale ndani kwetu yakimaanisha family rules za familia yetu. Ni maneno kama 7 hivi, lakini kubwa kuliko yote ni kwamba ninamsisitiza kwamba tuombe kila wakati. Na mengine ni yeye kuwa kind kama alivyo kwangu akawe na kwa wengine, tuheshimiane, tupendane, lakini pia tuchukuliane madhaifu yetu, lakini pia tusaidie wengine pale tunapoweza na mengine mengi. Napenda kumwambia my heart score kwamba nampenda sana.